Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Naam, tuko Konde Gang HQ, tuko hapa kwa ajili ya kupiga stories nyingi sana. Nafahamu kile ambacho kinaendelea kwenye upande huu kuwa hii familia kubwa ambayo yuko nayo msanii Harmonize. Niko na videographer kutoka Konde Gang na huyu si mwingine ni Jabu Lanti. Kuna mengi ya kufahamu kutoka kwake. Maisha yanazidi kuendelea. Mwaka jana tulipiga stories nyingi sana, akatuambia na brand inakuja na vingine vingi pia tunamuona nayo hapa. Ni jambo kubwa sana. Jabu, inakuwaje?
Kama kawa.
Hongera sana mzee.
Asante sana bro.
Uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Ni kama maisha ya Marekani yamekufundisha kitu fulani hivi. Kuna nini hasa vijana wanapaswa kujifunza? Wale ambao hasa wamezoea kukua tu hapa Bongo muda mrefu, wewe umepata experience kidogo ya kusafiri, umeenda kwenye tour ya msanii, umeishi Marekani kidogo, tupe experience.
Nilichojifunza ni kupambana na kupambania nafasi yako. Mwenyezi Mungu anapokupa nafasi fulani, sasa usitegemee ukae hivi useme Mungu yupo bwana, hamna. Na wewe inabidi ujipambanie, kwa sababu zamani nilikuwa niko zangu mtaani na nilikuwa sina hata dream ya kufika hapa nilipofika sasa hivi. Kwa hiyo kama nimefika hapa nilipo, inabidi nijiongeze, kwa sababu mimi pia nilipokuwa niko mtaani nilikuwa kuna baadhi ya vitu naviwaza kuvifanya. Sasa hivi nimeona kabisa ni muda sahihi wa kuweza kufanikisha baadhi ya vitu vyangu ambavyo nilikuwa ninavifikiria. Yeah. Kwa hiyo kikubwa tujiongeze kwa vile mtu anapopata nafasi. Yes.
Jabu amekuwa brand. Anapoonekana Harmonize utamuona pia Jabu kwa sababu ni mtu wa matukio ya msanii yule pale. Mimi ningependa kufahamu kutoka kwako kidogo. Historia imekuwa ni kubwa sana. Umekuwa mmoja kati ya videographer ambao umekaa muda mrefu na msanii.
Yeah.
Na wengine hasa wanashindwa kufanya hivyo, lakini Jabu ameweza. Umewezaje ku maintain?
Kikubwa ni kufocus tu, ni kitu gani ambacho unahitaji. Bas, mimi ni mtu ambaye najua kitu gani ambacho ninahitaji katika maisha yangu, na najua nilipotoka huko way back nilikuwa naishi maisha gani. Alafu pia sina ushamba, kwa sababu kuna vitu vingine pia naweza nikasema ni ushamba.
Sio kujibrand, ni ushamba.
Sio kujibrand, ni ushamba, kwa sababu kama mtu umepata nafasi, Mwenyezi Mungu kakubless kupata nafasi, unaingiza riziki yako hata kama ni ndogo. Kikubwa tu inabidi ulizike nayo basi. Alafu chengine kinachowafelisha vijana wengi wanataka mafanikio kwa haraka. Hicho ndo kitu ambacho naona watu wengi kinawafelisha, unapohitaji mafanikio ya haraka wakati haujatengeneza misingi mizuri thabiti ya kuingiza pesa baadaye.
Ule mserereko fulani hivi tunaita.
So mtu anataka tu akipata sehemu amiliki tu milioni 200, milioni 100, hamna kitu kama hicho. Lazima uanze kutengeneza misingi mizuri ya kupiga hela nyingi baadaye. Yeah.
Sawa. Jabu imekuwa brand, lakini sio mtu ambaye anaishi maisha hayo. Yaani sio mtu ambaye anaishi maisha ya kibrand. Ni mtu ambaye utamkuta anajichanganya na watu wengine tofauti.
Yeah.
Kwa nini umechagua lifestyle ya namna hiyo? Kwa nini wewe ujibrand kama ambavyo wanafanya wengine, nini vitu kibao, walinzi?
We mzee wangu unataka kunichokonoa niongelee watu. Lakini kila mtu ana maisha yake. Unajua unayemuona anafanya hivyo, yani ni moyo wake, na yeye alikuwa anatamani kuishi hivyo toka zamani. Kwa hiyo huo ndo muda wake umefika kufanya hivyo. Na unaambiwa Waswahili wenyewe wanakuambia ukitaka kujua tabia ya mtu, mwache apate kitu, ndio utakuja kujua tabia yake. Maybe zamani alikuwa yuko hivi kwa sababu hana kitu. Kwa hiyo hapo alipopata sasa unakuja kuona okay. Sasa mimi pia nina tabia yangu na nina maisha yangu actually ninavyoishi tokea zamani. Mimi sinaga maisha hayo. Kwa sababu kama brandi inakuja tu, nifanye nini sasa? Nitembee uchi watu wajue bana Jabu yule masekele? Mimi sinaga hayo mambo. Mimi mwenyewe hata ukinifuatilia kwenye Instagram yangu sana sana na posti vitu vyangu, kazi zangu, wasanii wa kwenye lebo yangu wakitoa kazi zao na posti, na vitu ambavyo nahisi ni sahihi kwangu kuvipost na post. Kwa hiyo mimi sio mtu sana wa mitandao, japo mtandao ni sehemu moja wapo au ni sehemu kubwa sana ambayo imezunguka katika maisha yangu, na ndo ina, yani siwezi kuishi bila mtandao, lakini sifanyi kama watu wengine wanavyofanya katika mtandao. Yeah, kwa hiyo mimi nina lifestyle langu fulani hivi ambalo wenyewe wanasema privacy.
Yeah. Kwa hiyo sipendi hata kuna baadhi ya vitu vyangu mimi kumuonyesha mtu. Mimi hata kama nikiwa sina hela na hela, wewe jua. Of course.
Naona JB kifuani na ni brand ambayo pia nimeishuhudia kwenye baadhi ya posti zako kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Tulizungumza hili swala kama sio 2020 ni 2021 katikati.
Yeah.
Lakini kuonekana kama kuna vitu vinachelewesha hivi. JB ni nini na sasa hivi tunaona tayari ni brand ambayo uko nayo unaivaa.
And of course, JB hichi ni kifupi cha jina langu Jabulant. Unajua mara kwanza nilitaka nitoe t-shirt. Actually tulifanyaga mazungumzo ya hayo mambo. Lakini ile logo ambayo nilikuwa nime design, kila mtu alikuwa na mawazo yake, anakuambia unajua kuna mtu mwingine hawezi kuvaa kwa sababu moja kwa moja akashajua hivi na hivi. Kwa hiyo nilikuwa nimepata muda mgumu sana kukaa ku create kitu kama hichi. Leo hii umeona hii ilivyokaa, mtu hawezi jua Justin Bieber, sijui nani, sijui nani hivyo, yani imekaa kama Jacobo, ya sijui nani, yani hivyo.
Piga kwa Steven
Kwa hiyo hii ndio maana ya brand, yani unapotaka kufanya kitu chako. Alafu mimi pia nipo katika hii tasnia, kwa hiyo ninaelewa na naona pia watu wanapofanya, hata wenzetu wa nje. Unapoona logo haina mambo mengi, ushaona. Kwa hiyo nimepoteza muda mwingi sana kuweza kuifanikisha hii issue. Kwa hiyo mpaka sasa hivi namshukuru pia Mwenyezi Mungu, na pia najua hapa Bongo wanafanya wengi, na kuna kampuni zina print t-shirt na nini, lakini mimi binafsi hiyo ni ndoto yangu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napenda sana kuishi kwenye ndoto yangu. Mimi brand yangu nilipanga kabisa sihitaji niifanyie hapa Bongo, na kweli kwa asilimia kama 90 nimefanikisha. Hizi t-shirts unavyoona na kila kitu design nimefanya London.
UK hiyo.
Yes, nimefanya London. Kwa hiyo hapa sasa hivi zimeletwa t-shirt kadhaa kama sample. Kwa hapa kuna mzigo ambao unakuja sasa wa kutosha, boxer, t-shirt, hood kama hivi, cap, round cap, socks, kila kitu mpaka sandals zitakuja. Yes, za JB. Kwa hiyo ninaomba tu watu wa support. Mimi ni kijana mpambanaji, mtafutaji, yote haya tunafanya ili mradi tu kuweza kuona tunaingizaje 200 200. Yeah, sio kwamba tunafanya labda nini, ku show off, no. Tunafanya tu kuona kwamba tumefika katika levels fulani, basi tutumie nafasi zetu ambazo tunazo, hata tuingize 200 200, ukiachana na kazi ambayo mimi naifanya na kutegemea ule mshahara wangu ambao ninaupata kila mwezi. Yeah.
Sawa. Kuna namna yote kufanya kazi na brand ya UK kuna kutadhorotesha biashara yako kwa sababu imechukua pia muda mrefu kuikamilisha, lakini pia inabidi mzigo uagizwe kutoka nje. Kwa nini haukuamua kutengeneza mahusiano mazuri na watu hapa?
Yani ndio maana nimekwambia mimi napenda sana kuishi kwenye ndoto yangu. Hicho ni kitu ambacho nilishatia nia. Nitafanya t-shirt zangu lakini nataka nifanyie nje. Yani tu hiyo ni nia yangu. Kwa hiyo sijui cost sijui nini, mimi sijali. Mimi naangalia tu nimetimiza ndoto yangu kufanya hivyo, na kweli kwa sababu leo hii mimi niko na connection ya watu wengi, niko na washikaji wengi kutoka nchi mbalimbali Marekani. Hata nilipokuwa Marekani nilikuwa nataka ni print kule kule. Sema sasa kule nilikuwa bado nina ile logo ya zamani, lakini bado mimi nilikuwa sijapenda. Umeona? Kwa hiyo mpaka nimerudi hapa nikascoot, ndo nikaongea na mshikaji wangu ambaye yupo zake UK, nikaongea naye akanitafutia designer, akafanya hii logo na kila kitu, tufanya zaidi ya logo 4 5, na mimi pia nikawatumia watu wangu ambao nawaamini. Mwisho siku tuka choice hapa. Kila mtu alipitisha akasema hii tufanye. Kwa hiyo waka print huko kama sample, wakanitumia mzigo. Kwa hiyo hivi nilivyo ninasubiri tu mzigo ambao unakuwa umekamilika actually, yani wote t-shirt sina nini na kila kitu. Kwa hiyo mimi ninaishi katika ndoto zangu. Sijui labda baada ya kuona huu mzigo umeshaingia, alafu niangalie na income yake na mapokezi ya watu wamepokea vipi, ndio nitajua jinsi gani ya kuweza kuendeleza sasa nikiwa hapa hapa pia kwa urahisi. Yeah.
Mpokea oda zozote maybe mpaka tangu umetease kuhusiana na hiyo brand?
Of course watu wengi washikaji wanataka, lakini nawaambia sasa hivi niko na mzigo mchache tu ambao siwezi kuwapa watu wengi. Lakini nashukuru Mungu watu wameupokea vizuri. Naona washikaji, watu wengi wengi hata Instagram, bro tunapataje hizo hivi na hivi, nawatumia pale bei nini, lakini nakuwa sina majibu sahihi sana kwa sababu unajua sina ule mzigo kamili hivi wote. Lakini ninazo tu hapa, umeona kama zipo hoods. Umeona hizi hapa hizi hoods.
Za kinyama.
Usitafutiane za kinyama. Alafu hata kama ukiangalia quality yake unakuja kuona kabisa kwamba mzee wangu sio bongo, hata lebo zake unaona kabisa kwamba bwana, huu mtambo sio bongo.
Nyepesi.
Umeona bwana, kutoka huko huko nje. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye najaribu tu kuishi katika ndoto zangu, au sio bwana? Na mimi kama kijana mpambanaji, yes, hii ni brand yangu, kwa hiyo lazima kwa namna moja ama nyingine niipambanie pia, kwa sababu mimi naamini kwamba ukipata nafasi fulani alafu ukishindwa kuitumia, baadaye hata mtaani unakuja kuonekana, he, huyu naye sasa alikuwa anafanya nini muda wote. Kwa hiyo nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, hata kama ninachokipata sio kikubwa sana, hicho hicho tu nitapambana nacho, nitakigawagawa, kwa sababu tambua pia na familia na mimi mwenyewe na maisha yangu binafsi, kuna mama, kuna mtoto, kuna nani, wote pia wanahitaji hicho hicho. Kwa hiyo nitapambana nacho kuweza kuona ni jinsi gani naweza kufix haya mambo. Yeah.
Okay. Sawa, kwenye kupambania brand ya Jabulanti tunafahamu unafanya videographing kwa msanii Harmonize, na Tanzania tumebarikiwa uwepo wa tuzo na leo pia zinaenda kutolewa pale.
Yeah.
Lakini moja kati ya story ambazo pia kutoka kwa Jabu zimekuwa kubwa wiki hii ni story ya kukosekana kwa videographers na ma DJs kwenye upande wa tuzo, lakini dancers wamekumbukwa kwa asilimia kubwa zaidi.
Yes.
Kwa nini unahisi kitengo chenu kimesahaulika? Na ulijaribu kuwatafuta baadhi ya watu au uliamua tu kuongea kwa sababu videographers wenzako wameamua kukaa kimya?
Unajua mimi kwa mara ya kwanza walivyosema kuna tuzo si kuna nini, nilikuwa sijawekea sana maanani na kufuatilia, lakini hizi siku mbili tatu nikaangalia katika zile categories sawa, na kuona watu gani ambao wameingia. Nikaja kuona watu wengi tu, which is sio kitu kibaya kumuona labda video vixen sijui bora sijui labda nani, mwanaume anaitwa video king, dancers, watu wote nimeona wamewekwa, which is sio kitu kibaya, lakini nimekuja kuona ina maana sisi watu ambao tunawasilisha vitu, tunawasilisha I mean tunawasilisha kazi au sisi tunawafanya wasanii, tunawa brand, hawatuoni, hawaoni umuhimu wetu, hawaoni kazi zetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejiuliza mwenyewe, sikupata maswali, nikaamua tu kuandika na kuposti kuona watu watapokea vipi, sawa. Lakini hayo ni maono yangu. Sijaona katika zile categories, sijaona DJ yoyote, sijaona videographer na photographers. Tambueni kwamba sisi pia tuna mchango mkubwa pia, kwa sababu leo hii msanii unaweza ukasema bwana, Konde jana aliua mwanangu Mtwara. Tambua mimi ndio ambaye nilikuwa nachukua yale matukio yote. Leo hii umekaa zako nyumbani Chamanzi, unamuona jana Konde Boy alikuwa anafanya nini Mtwara. Kwa hiyo sisi pia tuna nafasi yetu pia kubwa. Kwa hiyo next time mtuangalie pia, kwa sababu mimi binafsi ninaona kitu kama tuzo ni kama faraja, which is kwamba unavyoona bwana, nimewekwa katika ile tuzo ile inakupa faraja na kuona kwamba bwana, nachokifanya kumbe watu wanakifuatilia na wanaona umuhimu wa kitu ambacho mimi ninakifanya. Kwa hiyo kwangu tuzo ni kama faraja na kumpa mtu moyo wa kuzidi kufanya kazi na kazi na kazi hivyo. Yeah.
Kwa hiyo haikuwa jambo zuri kwa upande wako.
Of course mimi sikupendezewa na hilo jambo, yani sikupenda kuona, lakini unajua sasa samaki ana mengi ya kuongea lakini mdomoni amejaa na maji. Unaweza ukaongea lakini watu wakaona wewe naye nini. Lakini ni kitu ambacho mimi nimefikiria. Yeah. Kwa hiyo kama mtu anaweza akachukulia negative au positive, it's fine. Lakini nimeongea tu kwa upande wangu. Yeah.
Ingetokea kumewekwa vipengele hivyo kwenye tuzo, Jabu angeondoka na hii tuzo leo?
Why not? 100% nina imani kwa sababu ninachokifanya ninakijua na pia watu wanaona the way mimi ninavyopambana na hizi shughuli na kwa muda mrefu pia. Umeona? Na uhakika 100% ningechukua tu hiyo tuzo. Why not? Yeah.
Okay. Napiga stories nyingi sana na Jabu hapa na tulikuwa tukizungumza mengi sana ambayo yanaendelea kwenye tasnia. Unafahamu ana brand yake, unaweza kuisupport, kucheck kwenye Instagram yake pale, lakini amezungumza kuhusiana na issue zima ya tuzo kwa videographers na mengine. Tumalize kwenye hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao sasa hivi. Jabu tumeshazungumza mengi.
Yeah.
Mahusiano ni kitu ambacho hakishauriwi kwa namna yoyote ile. Unaweza kumshauri mtu afu baadaye ikaja ikaonekana ulichokuwa na kishauri hakikuwa na maana, kwa sababu wao wawili ndio wanajua nini ambacho kinaendelea kwao.
Of course. Of course.
Kama Konde Gang, unaona ambacho kinaendelea kwa CEO, namna ambavyo anatamani kurudisha mahusiano yake na Kajala kuwa karibu.
Yeah. Yeah.
Hakuna mtu hata mmoja ambaye amejitoa kuzungumza kama wanafamilia wa Konde Gang, lakini tunaona Mwijaku amekuwa akizungumza kwake na watu wengine tofauti tofauti. Kama familia, najua hamuongei, lakini unafahamu hichi ambacho kinaendelea.
Of course naona, sababu nikisema sioni utakuwa ni uongo. Mimi ni bosi wangu, naona anachofanya. Na pia binafsi namuombea tu afanikiwe kwa hicho anachokipambania. Yeah. Lakini kwenye swala zima la kusema labda niingilie, amna, sitaweza kwa sababu mapenzi ni watu wawili na the way ya yeye ndo anajua jinsi gani moyo wake umeattach pale. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi kuongelea chochote wala sijui yeye anajifeel aje, yani si unajua. Ana feel aje hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi jua na siwezi yani no comment kwa hilo swala. Kwa hiyo mimi inabidi tu nikae hivi niangalie kitakachojiri mbele yake. Ila tu ninamuombea aweze kufanikiwa.
Kajala akirudi kwenye familia,
It's fine kwa sababu leo hii binafsi ninachokiona naona kabisa kwamba bosi hayupo sawa. Hayupo sawa kwa sababu hata mimi binafsi mimi ni mfanyakazi wake. Kuna baadhi ya vitu naweza nikataka hata kumwambia lakini naona bosi naona hayupo sawa, kuna kitu fulani. Kwa hiyo sio kitu kizuri kuona yupo katika hali kama hiyo. Mimi binafsi napenda kuona yupo na furaha kwa sababu furaha yake yeye ndio inatufanya hata na sisi wengine tuwe tuna furaha pia na mambo mengine yanafanyaje? Yanaenda. Kwa hiyo mimi binafsi huwaga ninamuombea tu kwa kila kitu ambacho anakifanya kwake kiwe sawa ili sisi wengine huku tuweze kufanikiwa pia kwenye michongo yetu. Yeah.
kwa namna ambavyo unamuona Harmonize ni mtu ambaye hawezi kuwa kwenye mahusiano mengine zaidi ya Kajala anayemtaka sasa hivi.
Kwa inavyoonekana, yeah. Kwa sababu ukizungumzia kwani Konde ni star bro. Ni star. Kwa nini anaongea vitu? Mimi nasoma nani zake zote. Kwa nini anajikuta anaongea vitu vyote hivi? Ni mapenzi au sio? Kwa sababu kwa levels aliyofikia ana uwezo wa kuwa na mtu yeyote. Lakini mpaka inafikia anakuwa hapo anaongea yoyote. Kwa hiyo inabidi watu wamwangalie pia.
Okay.
Yeah. Na mtu ambaye anazungumziwa basi aweze kulichukulia hilo jambo kwa upana zaidi. Yeah.
Okay. Unaamini litapita hili?
Of course.
Atakwisha haya.
Yes.
Kajala atarudi kwenye familia.
Ni mipango ya Mungu na mipango ya mioyo yao. Yeah.
Okay.
Ipo hivyo.
Sawa sawa. Tuifunge hiyo chapter. Tumalize na Ibra, anafanya vizuri sana, lakini kumetokea sintofahamu kama kwenye views hivi na nini.
Mimi sijafuatilia actually kwenye swala zima la viewers nini. Mimi binafsi nimependa nyimbo yake aliyotoa jana. Na mimi ni shabiki yake namba moja, lazima niseme. Binafsi hata ukiangalia post yangu nilo post ya asubuhi, yani audio na hata video nilo post, nimepost na kusema kwamba okay, yani kama mtoto anasema kabisa kwamba okay, kuna upevukaji, unajua kupevuka, amekuwa, unajua ule ni mziki, yani unaona kabisa huu ni mziki, yani Ibra kapevuka bro. Ule mziki aliofanya ni mkubwa. Mimi ni mdogo wangu sijaonana naye na namba yake, lakini nitakapokutana naye nitampa tu hongera zake. Na pia hata jana ukiangalia post yangu nimempa hata hongera meneja wake, kwa sababu meneja wake nina imani anafanya kazi kubwa sana kuweza kumfanya msanii wake kuwa pale, kufanya kazi vizuri, awe flexible kwenye utendaji wake kazi.
Okay.
Kwa hiyo binafsi Ibra na timu yake nzima nawapongeza pia. Na binafsi ninaweza kusema akiendelea na moto huu aliouwasha jana, bro, no, Ibra anaimba mwanangu.
Okay.
Ibra anaimba sana. Mimi binafsi nampenda Ibra. Sio kwamba sina maana kusema baba nawachukia wengine, no. Kwa sababu naweza nikasema kwa sababu Ibra ni mtu ambaye namuona tokea anaanza mpaka hapa alipofikia. Ya, mwanangu ni hatua kubwa sana. Ibra akiendelea hivyo atafika mbali sana. Yeah, na muziki wake utakuwa mkubwa sana. I like it. Nimependa.
Okay.
Nimependa bro. Yeah.
Watoe hofu mashabiki wa upande wa pili wanaodhani kwamba views zinanunuliwa.
Bro, sisi tunafanya muziki bwana. Konde Gang bwana, kuna vipaji jamani. Hapa kuna muziki, hatupigi makelele. Sisi tuna watu huko wanafanya muziki.
Okay.
Sisi tunafanya kazi mwanangu. Makelele huko hamnaga, huko watu wanaimba vitu vinavyonyooka, vinavyoeleweka. Kwa hiyo hayo mambo sijui ya viewers sijui nini, mimi I don't know. Mimi sijui, mimi ninachojua ni muziki mzuri tu. Yeah.
Sawa bana, Jabu ameamua kumaliza hivyo na hiki ambacho kinaendelea, na tumepiga stories nyingi sana. Nimepatiwa pia hoodie langu moja kutoka UK. Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana naye kwa ukaribu kupitia Instagram yake Jabuland, alafu na wewe pia upate bidhaa nzuri kutoka kwake, uendelee kusupport brand ya nyumbani.
Lipo mtambo huu hapa mzee wangu.
Lolote La kumalizia kwa mashabiki wako?
Wasapoti tu kazi zangu na pia wasapoti kazi ya kampuni yangu ninayofanya nayo kazi na wasanii wote kwa ujumla. Sisi tunawapenda, ndio maana tunapambana kufanya kazi nzuri. Kila mtu kwenye nafasi yake anajitahidi kufanya kazi nzuri kwa sababu tunawapenda, na wao nyinyi ndio mabosi zetu. Kwa hiyo nyinyi mkibana sisi huko nafikiri tutaishi vipi? Hata hizi t-shirt tunagonga vipi? Ushaona? Kwa hiyo nyinyi ndio mabosi zetu na nyinyi ndio mashabiki zetu na nyinyi ndio wenye kuongea. Yani kuongea na kuna kusema inakuaje nini hivyo, maoni yenu na nini. Kwa hiyo, mtu akiongea si nini, hizo ni changamoto tu za kazi. Yeah. Kwa hiyo kikubwa muendelee kutusupport. Tunawapenda sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.